Kutokana na kukithiri kwa vitendo vya ukatili nchini hususan katika maeneo yanayozungukwa na migodi, taasisi ya Her Dignity kwa kushirikiana na shirika lisilo la kiserikali Agape la mjini Shinyanga wametoa elimu ya masuala ya ukatili kwa kamati ya mpango wa kutokomeza ukatili wa kijinsia MTAKUWWA kwa vijiji 11 vinavyozunguka mgodi wa almasi wa Mwadui. Lengo ni kuwajengea kamati hiyo uwezo wa kutatua changamoto za vitendo hivyo.
Tuligundua kwamba katika hivi vijiji kuna ukatili, lakini kuna ukatili special. Ukatili special katika maeneo yanayozunguka mgodi ni kutokana na mwingiliano. Kwanza vijiji vilipo vinazunguka mgodi, na mgodi ni sehemu ambayo ina mwingiliano mwingi sana wa watu wanaoingia na kutoka. Kwa hiyo kuna ukatili mwingi sana ambao unasema kuna ule ukatili wa kijinsia ambao unatokana na mila na desturi na tamaduni za kila siku, lakini tukagundua kwamba kuwepo na kuzunguka katika ile eneo la mgodi kuna ukatili special wa eneo hili hapa linalohusika. Lakini bado kuna ukatili wa ukosefu wa miundombinu mbalimbali, kwa mfano kama hospitali, nani maji kuwa mbali, elimu pia, watoto kutembea mwendo mrefu, lakini upatikanaji wa rasilimali mbalimbali kama vile pia kuni. Kwa hiyo wanawake wanakutana na madhara na ukatili mbalimbali kutokana kupata hizo huduma. Tunapoenda na mipango kazi ya kamati hizi, tunatarajia watoe mafunzo. Na mafunzo sio kamati peke yake, tuna makundi mengine ambayo tumesha train pia, waragbishi wanaenda kutoa mafunzo. Tuna watu wanaitwa champions ndani ya jamii pia nao wanaenda kutoa mafunzo. Tuna makundi haya wa wahanga ambao wamefanyiwa masuala ya ukatili wanaenda kutoa mafunzo kwenye jamii. Kwa hiyo tunategemea kwamba mafunzo haya yote mengi tulioyatoa pamoja na kamati wanaenda kueneza elimu ndani ya jamii.
Mwezeshaji wa mafunzo kamati za MTAKUWWA ngazi ya vijiji ambaye pia ni afisa maendeleo ya jamii Rose Shayo anabainisha kuwa maeneo hayo bado yana changamoto kubwa ya vitendo hivyo, huku mkurugenzi wa shirika la Agape John Miola akaeleza kuwa kamati hizo ni muhimili mkubwa wa mapambano dhidi ya ukatili.
Swala la majukumu na uwajibikaji wa baba wamejitenga, wanawachia mama majukumu. Kwa hiyo mwisho wa siku mama anakuta ana shughuli nyingi, swala la kulea, lakini pia kuhakikisha watoto wanafanyaje, wanakwenda shule. Lakini ukikuta sasa huyu mama hajihusishi na swala labda la ujasiriamali, unakuta sasa hawa watoto unakuta wanajilea wenyewe, mwisho wa siku wanaingia ndani ya mgodi kuanza kuombaomba kazi za kupalilia, za kulima, za kuuza aidha mandazi au vitu vingine kama namna hiyo. Lakini pia bado tunaendelea kutoa elimu kwenye jamii yetu inayozunguka mgodi pamoja na mgodi kabisa kuhusiana na swala zima la kuajiri watoto.
Tunalenga kata tano zinazozunguka mgodi wa Mwadui, lakini tunalenga vijiji 12 pia vinavyozunguka kata ya Mwadui kwa lengo kubwa kuenda kuweza kutambua majukumu yao, na kwa sababu mtakuwa ndo kamati kuu inayojihusisha na masuala ya upokeaji na upokeaji wa masuala mazima ya ukatili. Kwa hiyo tunataka wawe wanauelewa wa kutosha, waelewa wa kutosha jinsi ya kupokea, uelewa wa kutosha jinsi ya kuyasikiliza na hata pia tuseme hata kutekeleza majukumu yao ipasavyo.
Mara baada ya mafunzo hayo, washiriki waliopatiwa elimu hiyo wanaeleza namna watakavyokwenda kuibadilisha jamii na kutoa elimu juu ya masuala ya ukatili katika jamii zao.
Mafunzo haya yamenisaidia kwa sababu yametuelimisha dhidi ya ukatili wa kijinsia wa sisi akina mama na watoto. Kwa kweli hali ya ukatili iko sana kwa sababu wamama wametelekezwa, wababa wamesahau majukumu yao, ndio maana ukatili umezidi sana. Kwa sababu wamama hawa wamekuwa wanajiendesha wenyewe, watoto pia wanakuwa wanafanya mambo ya ajabu kwa kupitia malezi sio mazuri. Wazazi hawajitambui, hawatambui majukumu yao.
Tunapotoka hapa tutaenda kuelimisha jamii katika swala zima la ukatili kwa wanawake na watoto. Hali ya ukatili asilimia kubwa naona kuna kina mama wengi wanatelekezwa na waume zao, na unakuta na familia watoto watano sita. Kwa hiyo yule mama anakuta anahangaika hata namna ya kupeleka watoto shule inakuwa ni kazi ngumu, na pia watoto kutokupelekwa katika shule inasababisha watoto wanakosa elimu ya msingi, na hii ni kwa sababu ya mazingira kutoka katika familia yao kwamba baba na mama hawako kitu kimoja. Jukumu langu ni kuelimisha jamii waendelee wawe na hofu ya Mungu sana, Na baada ya hapo waendelee kuishi kwa matumaini bila shida yoyote katika familia na hata katika ngazi ya jamii pia.
Kwa mimi kama mwalimu, wajibu wangu ni kuhakikisha kwamba ninaielimisha jamii ya wazazi wenye watoto songwa ili waweze kuondokana na ukatili huu kwa namna moja ama nyingine.